Masuala yanayofungamana na elimu ni kwamba wazazi na wanafunzi wa shule za msingi na sekondari wamepata afueni katika kaunti ya Taveta baada ya shirika la maktaba nchini kuweka mitambo ya kidijitali kwenye maktaba mpya ya kisasa. Kupitia mitambo hiyo, wanaotumia maktaba wataweza kuazima vitabu kupitia mitandao na kusoma hadi vitabu 1000. Julius Joho anaarifu.
Ni afueni kwa wanafunzi katika mji huu wa Voi baada ya mashini hii kuzinduliwa katika maktaba hii. Na hivi leo wacha tujiunge na wasimamizi wa maktaba hii watueleze jinsi inavyofanya kazi.
Tuna hizi vitabu ambavyo viko kwa shelf, alafu tuna hizi word readers. Wakati watoto wanatoka shuleni wakikuja hapa jioni, huwa tunakuwa na group club ama club za kusoma, haswa kwa wale ambao wako class 8. Tuna vitabu ambavyo ni vya revision katika word reader hizi zetu ambazo tunafungua chapter after chapter. Instead of huyu mwanafunzi kukuja hapa katika shelf kutafuta kitabu, it will be easy kwake kuaccess kitabu chochote kutoka katika e-word reader. Na place ambayo uliwachia pale pale, ile wakati ambao utachukua e-word reader ni pale pale ambapo utakuja kuendelea kutoka katika ile page.
Kila wakikuja wakisoma kwa hii kitabu wako na hamu sana, maana kuna wenye hawajawahi shika simu za smartphone, so wakishika hizi wanafurahia sana hiyo kuslide, kuswipe hizo, na wana hamu sana ya kusoma. Maanake pia kama tukienda kwa kitabu cha hesabu, kuna pia penye swali limefanywa hapo hivyo chini yake.
Ukiangalia hiki kitabu vile vinakaa, hii mashine vile inakaa, iko na vitabu vingi ambayo zina kwa wanafunzi, iko na revision materials, iko na maswali ya kusuluhisha, yaani iko na maswali na majibu yake. So hata mwanafunzi akiwa na uwezo wa kutumia hii machine, ako na uwezo wa kufanya revision na pia kujua ni vipi ata suluhisha maswali yake.
Hizo ni baadhi ya semi kutoka kwa wasimamizi wa maktaba hii, ambapo wanasema mashini hii ina uwezo wa kubeba zaidi ya vitabu 1200. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Taita Taveta, mimi ni Julius Joho.